Furahi sana leo kupata ushindi wa kwanza ndani ya pichi ya Benjamin Mkapa. Ni pichi ambayo ilikuwa imetukosesha amani kwa muda mrefu kupata ushindi. Leo tumepata ushindi, japo tumepata ushindi wa goli moja kwa sababu tulikuwa tutafuti chochote, ila tumeleta heshima ya kupata pointi tatu. Pointi tatu hizo ukijumlisha na hizo zinakuwa ni pointi tano. Wenzetu wamekuwa wa kwanza kupata pointi tano, sisi tumekuwa wa mwisho kupata pointi tano. Hapo kwa yote kwamba sisi, haya ni mazoezi ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Haya ni
Ni mazoezi ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Mnawazamiria.
Hawa nyuma mwiko watatuambia huyo Okelo au ni Kelo. Yaani huyo ni Okelo au ni Kelo. Kwa sababu mchezaji toka amekuja Tanzania hana goli la aina yoyote, sio kwenye klabu bingwa wala ligi kuu wala hana assist. Ila sisi tumemleta mchezaji mpaka sasa hivi huyu hapa na magoli mawili kwenye klabu bingwa na magoli mawili pamoja na huko ligi kuu na magoli mawili, atajumlisha yeye. Simba tumeleta usajili ambao umevunja benki zote za Tanzania. Benki zote za Tanzania, NBC, CRDB, kila kitu. Tumevunja benki, tumeenda kuchukua wachezaji wenye quality. Hawa nawaambia yatakuja kujirudia yale ya 2012 ya goli 5-0. Wajiandae, yani wasiende na matokeo waliozoea, wasije na matokeo waliozoea kwa Mkapa. Kwa Mkapa sasa hivi hatutamwacha Yanga salama, nyuma mwiko hatutamwacha salama. Tunawaambia ukweli kwa sababu tumedhamiria tunachokidhamiria na tumekosa kwenda robo finali, ila tunahitaji kuchukua ligi kuu Tanzania. Takataka zote ambazo zimebaki zote tunahitaji kuchukua sisi kama Simba Sports Club. Tumedhamiria kwa wachezaji tulioletewa hawa.
Sakho, nyie mnawaza mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini Young Africans wanawaza kufuzu robo finali ligi ya mabingwa. Wewe unasemaje?
Blaza, robo finali na wenyewe.
Robo?
Robo finali na wenyewe. Robo finali na wenyewe. Wenyewe ni Simba. Kama baba atakufa kwa ukimwi, kama baba atakufa kwa ukimwi, na mama pia atafuatia kufa kwa ukimwi. Hawa kama sisi tumetoka Simba nafasi ya 5 barani Afrika, sisi tumetolewa. Wao nani waendelee kusurvive? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Bado wana nafasi lakini.
Nafasi hawana. My brother, mwandishi, mimi sikufichi. Nafasi iliyobaki sasa hivi ni ya kuja tuje tupambane ligi kuu hapa Tanzania.
Nafasi
iliyobaki ni kuja kuipambana ligi kuu, nani atakayechukua kombe? Na mpaka sasa hivi mmeshajua kwa timu hii ambayo tuliokuwa nayo ni timu ambayo tunaenda kuchukua ubingwa ligi kuu pamoja na Azam Federation Cup. Hiyo haina dauti, mwandishi nakwambia, njoo tuulizane tarehe 1 kwa Mkapa tunaenda kumfanya nini Yanga.
Tushukuru sana.
Asante.